Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti. Ungana nami sambamba katika kila video yetu tutakayoweka hewani kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayokujia. Instagram na Facebook page yetu ni Hatua TV, tunapatikana huko, ukitufollow nasi tutakufollow back. Leo kuna moja kati ya breaking news ambayo imejitokeza katika ulimwengu wa burudani. Ni habari njema sana katika kizazi cha Bongo Flava, basically kwa wale ambao ni wafuasi wa bwana Harmonize ambaye leo of course amefanya kitu kikubwa katika maisha yake na amewasurprise watu wengi sana. Nadhani safari yake ya Marekani imezaa matunda. Amefanya na kazi na wasanii zaidi ya watatu ambao wanatoka mataifa tofauti tofauti, wawili Marekani na mengine hajaweka wazi, lakini mwingine ni kutoka ukanda wa Jamaica. Huyu ni yule ambaye tunamfahamu anaitwa Spice Diana, ambaye huyu ni miongoni mwa ma queen kutoka Caribbean, na huyu anajitaga yeye Jamaican Queen. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Insta story, ameshare kionjo cha wimbo ambao umeandikwa ni Harmonize versus Nicki Minaj, kwamba ana collab na Nicki Minaj ambayo inatarajia. Sasa kutoka katika Insta story yake ameeleza mambo mengi sana. Mimi sitaki nikupotezee wakati wala nikupotezee muda na kupitisha moja kwa moja kwenye yale aliyoyaposti. Kwanza, Harmonize amefanya collab na wasanii wawili kutoka Marekani. Mmoja ni Bia, ambaye huyu pia ni moja kati ya mabinti ambao wako fresh kabisa, na ameishia kupitia Insta story yake akimwambia Chopa, I told you I see Bia on this. Thank you favorites, let's go Bongo to the world. Hii alionyesha chats ambazo yeye alikuwa amemDM huyo dada ambaye ni mwanamuziki wa Marekani anaitwa Bia, ni kutoka Marekani, ambaye alimwandikia ujumbe akamtumia akamwambia, "Queen, this is your vibe, let's connect." Alafu Queen akamjibu akasema, "Oh my God, it's beautiful, love it, send it over." Akamwekea, akaweka namba ya simu pale ambayo anatakiwa kuituma WhatsApp. Of course Harmonize akaituma na ngoma ikafanyika. Na hiki kilichokuwa anakizungumzia hapa kwenye Insta story yake kumwambia Chopa kwamba alimwandikia kwa lugha ya Kiswahili, inamaanisha kwamba Chopa, nilishakwambia kwamba namuona Bia kwenye mziki huu. Hongera kwa kuwa hii ni ngoma yako pendwa, tuende tuipeleke Bongo Flava katika dunia zaidi. Sasa hakuishia hapo, baadaye akaja akaweka kionjo tena cha hiyo nyimbo, alafu ambao kuna sauti ya kike inasikika, akasema asante Malkia, kwa maana ya thank you queen. Akaonyesha mtu anacheza, of course ni golf, lakini mpira ambao umewekwa as golf ni dunia, kwa maana ya ulimwengu. Bado pia kuishia hapa tena akaweka posti nyingine ambayo imetoka kwa Spice, aka no, sio Spice Diana, yes, huyu anaitwa Official Spice, akaandika Spice na kupenda, in case you have been waiting for remix, did we choose the queen in this remix? Anasema she's single too. Saa itakuwaje? Miss Bantu video ready to take over the world, Bongo Flava to the another level. Amina. Akaweka hivyo kwamba tayari kama ulikuwa unafikiria ile Single Again remix tayari imeshapata watu ambao wanaweza akavibe nao, kwa sababu tayari Spice ye mwenyewe yuko single, na anasema je, tunaweza tukaidondosha? Anasema sasa sijui itakuwaje, maana Miss Bantu video tayari iko wazi. Hii ni ngoma ambayo alifanya na Spice, lakini hawakuifanyiaga video, ipo kwenye album yake Harmonize ya Made for Us ambayo imetoka mwaka 2022 na haikuwahi kufanyiwa video, na anasema video tayari imeshakamilika, lakini bado video haijatoka. Tayari kuna ngoma nyingine ambayo ni Single Again remix, anatajwa Spice pia kuhusika humo. Flow yake tunaifahamu ya Kijamaika na ni kali zaidi, huku akisisitiza kwamba wanaichukua Bongo Flava to the next Levo, na wengine wakatag hicho ambacho kimeandikwa hapo kwamba Harmonize amemshirikisha Nicki Minaj. So utakuja kugundua ni kipindi ambacho jamaa milango inazidi kufunguka, mafanikio yake yanazidi kuwa makubwa. Of course collaboration na msanii kama Nicki Minaj, msanii kama Bia, ni wasanii ambao wanafanya vizuri Marekani, si kitu kidogo, na ukizingatia katika ulimwengu huu wa competition, wa ushindani, lazima tu chochote kitu kitokee. Of course hii ni moja kati tuseme ni mafanikio makubwa kwake yeye Harmonize, kwa sababu watu wengi wanatarajia makubwa kutoka kwake. Wapo walikuwa wanazungumza kwamba hakuna jambo lolote ambalo linaweza likafanyika na zurura Marekani, lakini nadhani kwa sasa basi wanaweza kawa wanajifunza kitu kupitia huyu mwamba. Rasmi anakuja na korabo ambazo ni za kimataifa. Yes, hiki ndo kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakililia, watu wengi walikuwa wanakitamani na walikuwa wanatarajia kukisikia ama kukipata kutoka kwa wasanii wetu. Juzi tu hapa Master J ametoka kuzungumzia namna ambavyo of course competition iliyopo katika ulimwengu wa Bongo Flava kwamba inachangamsha game na watu wengi wanafurahishwa na hiki kinachoendelea. Anasema mimi mwenyewe nimependa, ila nawakumbusha tu kwamba international bado sana, kimataifa wasanii wetu bado, ongezeni juhudi na ongezeni bidii zaidi, kwa sababu bado sijaona namna yoyote ambayo mnaweza mkapenya kimataifa kwa kutumia sound ya watu wengine. Hapa kikubwa ambacho anakizungumzia ama alikuwa anakiweka wazi bwana Master J ni kusisitiza wasanii wetu wa Bongo Flava kutumia ile sound yetu ya kibongo Flava ili iweze kututangaza kimataifa zaidi na si kutumia sound ya watu kama hivi. Mapiano ndo upepo uliopo, na anasema sikatazi watu kufanya mapiano, lakini tusijisahau kwamba Bongo Flava bado inatudai. Bongo Flava tunatakiwa kuitangaza kimataifa zaidi kuliko tunavyofikiria sasa, huenda kuliko hata vile tulivyokuwa tukiitangaza awali. So Harmonize anaifanya hilo na anafanya sound ambayo of course ye mwenyewe amefanya mapiano na of course ilifanya vizuri na ili hit, hongera kwake, lakini safari hii amekuja kiutofauti zaidi. Of course hii itakuwa ni moja kati ya collab ambayo naamini asilimia kubwa ya Watanzania wanaisubiri ifanikiwe kwa kiwango cha juu sana. Tunamfahamu Nicki Minaj kwenye michano, tunamfahamu vizuri pia Bia na mwenyewe sio msanii ambaye unaweza ukamwunderrate, ni wasanii wakali wote hawa kutoka ukanda wa dunia hii ya kimuziki. Ukija kwa Spice ndo usiseme, Jamaican Queen, huyu yeye anajiita ni dancehall queen kwa sababu anafanya reggae, sweet reggae, lakini pia anafanya dancehall. Ni moja kati ya wasanii ambao wanaheshimika sana Caribbean kwa sababu ya aina ya muziki anaofanya, namna anavyojiamini na vile ambavyo amekuwa akifanya muziki wake katika hali ya utofauti sana. Vibe la Nicki Minaj watu mnalionaje katika ujio wa Harmonize? Of course tunamfahamu Harmonize mwenyewe, hapoi, haboi na hakai kizembe, na ni moja kati ya vijana ambao kipindi hiki amebadilika mno, kwa sababu ingekuwa kama zamani kipindi hiki bwana Diamond Platnumz wanavutana na Ali Salehe Kiba, angekuwa tayari ashatupia neno, lakini kwa kipindi hiki amekuwa kimya, wengi mpaka wanajiuliza, mpaka wengine wanahisi anaenda kuacha muziki kwa muda, anapumzika, kama wengine wanasema design kama Diamond Platnumz amemkalia kooni, anataka ampe nafasi, which is not true at all, na ameamua kutuonyesha kwamba bado yupo na tutarajia mambo mengi mazuri kutoka kwake. Shout out to Konde Music Worldwide. Naona Chopa amemtag pale kwamba hii nyimbo ambayo inaelekea kutoka ni nyimbo ambayo ni fav kwa Chopa na ni nyimbo ambayo Chopa TZ anaipenda, hivyo na yeye mwenyewe akaamua mbless na kuja na Nicki Minaj katika hii ngoma ambayo asilimia kubwa ya Watanzania huenda walikuwa hawatarajii. Ukisikia mtu hatuongei sana na ile nadhani kauli ya jembe ni jembe kwamba wao kinachofanyika ni kazi tu na hawataki maneno mengi, nadhani ndo kitu ambacho kinaenda kuthibitika muda huu. Hiki ndicho ambacho watu wengi walikuwa wakikisubiri kwa muda mrefu. Congratulations to Harmonize, lakini pia na kambi nzima ya Konde Music Worldwide kwa kuendelea kutuwasilisha vema. Lakini hii haitoishia Konde Music Worldwide peke yake, kwa sababu tulishaambiwa kwamba Diamond Platnumz na yeye ana collaborations nyingi na wasanii wa Marekani, kwa sababu kinachofuata ni kuendelea kuonyeshana ubabe, kuvimbiana. Mwijaku, I mean Baba Levo aliweka wazi kwamba Wawe makini kwenye kuandaa projects zao, kwa sababu Diamond Platnumz ni kama anaenda kuwachapa kofi lingine, kwa sababu anakuja na ngoma ya kimataifa ambayo amepiga Kiingereza humo, lakini pia ameshirikisha wasanii tofauti tofauti kutoka ukanda wa Amerika, kwa maana ya Marekani kwa ujumla. So sisi ni nani ambao tukae na tuendelee kubishia? Kikubwa ni kusubiria mziki mzuri na tuendelee kufurahia kile kitu kizuri tutakacholetwa. Unatarajia aina gani ya sound kwa wasanii hawa ambao Harmonize amewaleta? Acha comment yako, usisahau kusubscribe. Hatua TV with you everywhere.